Moshi mzito ulionekana ukifuka kutoka makao makuu ya kituo cha televisheni cha Kantipur TV siku ya jana Jumanne, Septemba 9 mwaka 2025 kufuatia maandamano makubwa na vurugu yaliyoikumba mji mkuu wa Nepal. Ghasia hizo zimeibua hofu na taharuki nchini humo, huku wanajeshi wakipiga doria mitaani katika jitihada za kurejesha utulivu. Waandamanaji waliokuwa na hasira kali dhidi ya serikali walivamia na kuchoma moto majengo kadhaa ya serikali wakilalamika kwa kile walichokiita kushindwa kwa utawala wa Waziri Mkuu KP Sharma Oli kushughulikia changamoto za kiuchumi na kijamii zinazolikumba taifa hilo. Vurugu hizo zimesababisha vifo vya watu kadhaa na kujeruhi wengine wengi, ingawa idadi kamili bado haijathibitishwa rasmi. Katika kile kinachoonekana kuwa ni matokeo ya shinikizo kubwa la kisiasa na la wananchi, Waziri Mkuu KP Sharma Oli alitangaza kujiuzulu jioni ya Jumanne. Katika hotuba fupi kwa taifa, alikiri kuwa hali ya sasa ya kisiasa na usalama imekuwa ngumu na hivyo ameamua kuachia madaraka ili kutoa nafasi kwa mazungumzo na suluhu la kudumu. Jeshi na vikosi vya usalama vimeimarisha ulinzi katika maeneo muhimu ya mji mkuu, huku serikali ikitoa wito wa utulivu na mazungumzo kati ya pande zote mbili zinazohusika. Hali bado ni tete na jumuiya za kimataifa zimetoa wito kurejeshwa kwa amani kupitia njia za diplomasia na maelewano. Hadi sasa haijabainika wazi ni nani atakayechukua nafasi ya waziri mkuu aliyejiuzulu, lakini wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema Nepal inaelekea kwenye kipindi kigumu cha mpito ambacho kinahitaji hekima na uongozi wa hali ya juu.